Nawaomba viongozi wa Western, wacheni tofauti na ukabila ule ambao mko nao na nyinyi ni Waluhya. So mimi nataka wananchi wetu na viongozi wa Western Province, namuomba kwa roho safi, kuna mrumbano kati ya wakina Wetangula na Mheshimiwa Mudavadi na wakina Oparanya na wakina Eugene. Watu hawa wote nyinyi ni mtu wa mtu mmoja, ili mshikanishe Western tupateko ingalau siku moja tuone tumepata president ama tumepata prime minister. Lazima watu tuwe na muungano. Hii fitina ndogo ndogo na muomba muache, kwa maana viongozi waliokuwa kwa power wanamtumia nyinyi wananchi, mmekuwa kama ngazi ya kupandia kila wakati. So mimi naomba Mheshimiwa Mudavadi, Wetangula, Mheshimiwa Eugene, Mheshimiwa Oparanya, nyinyi nyote tofauti zenyu za clanism muache kwa wakati huu, tukae kama Mluhya ni mtu wa mundu kumundu, mtu mmoja. Ndio mtaona kwamba hao viongozi wanamtafuta kwa nguvu. Lakini hizi mikutano za kuvurutana na kupigana matia gas na kupigana kila wakati, namuomba muache, ili mrudi kwa wananchi wampatie yale ambao wanataka, kwa maana wananchi wale ambao ni wa Western ama ni wa Kenya wanataka kuona Waluhya wanasemaje na mnataka kupata kiongozi namna gani. Sisi tunataka tufate viongozi ambao watatufikisha Canaan, hapana tufike kwa njia tuanze kupigana, na hiyo mapigano ndio ninaona kama mnapigana. So narudi kumwambia viongozi wa Waluhya, mkae taratibu, tupate mfano mzuri, tupate kiongozi mwenye ambaye anatuongoza. Tamaa iliua fisi. Sisi tukienda kwa tamaa hatutapata uongozi kamwe. Bwana Governor, tunajua kwamba kaunti yako iko na shida, na kama unajiweka kwa Mungu, hizi vitu zote zinaweza kuwa mzuri na kaunti hii itajijenga. Hawa ministers wako wanapofanya wakati ambapo uliwapatia contract ya 2 years, just stick on that and don't leave them to do what they have done and then they say they will renew the contract. Please, kaunti ya Vihiga imeanguka kwa shauri ya ma chief officers, imeanguka kwa shauri ya ma ministers. Na wewe governor ulikuwa unafanya kazi peke yako, saa hizi umepata wale watu ambao mnaweza kusaidiana nao kazi. Kama ministers walipofika mahali ambapo contract yao imeisha, watoe, weka wa viongozi wengine ili muendeshe nao hii county. Na ukiwarudisha basi makosa itakuwa yako, usilaumu mwananchi, kwa maana mwananchi alikupatia kazi na wewe ukapatia ma ministers kazi. So ujiangalie.